Is the sound
Of CalebKoyo on Fiesta Afrika.
This is the sound
of CalebKoyo.
And I'm too scared to even tell you what's next.
Check this out.
We got a great show coming your way today.
This is 99.0 Fiesta Afrika. CalebKoyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
Presenters Vice President.
Kama unachukia boni wani usonegere. I see me internationally. I see me overtaking wale.
Right now kwenye Fiesta nampisha kabisa VERYL, amefika already. Tuanze kupiga naye story saizi mapema kidogo, sababu kuna shughuli zingine baadaye ambazo pia lazima tuangalie. So VERYL, you good?
Yeah, I'm good.
You good kabisa kabisa kabisa.
Yeah.
Good to see you again.
Good to see you too.
Time kabisa ndo imekushinda yani. Unajua wasanii wakubwa wana mind sana time.
Ni kujiprepare, nilikuwa najiprepare.
Okay.
So, yes.
Haina noma. Karibu Fiesta.
Thank you.
Una represent code gani Nakuru? Mawanga, Lanet.
Natoka Shabe. Not Shabab specifically.
Shabab, eh?
NSC opposite.
NSC. Hapo si kuna jina NSC, NSC around NSC.
Nakuru Day.
Nakuru Day.
Yes.
Mtaani kwenyu Fiesta inapiga vizuri kweli?
Yep.
Ina make sense.
Aha.
Haina noma bana. Wewe mwenyewe unafanya hip hop mpaka saizi. Umeanza way way back in the days. Mimi mwenyewe napenda hip hop, hata Kate anajua vizuri. Mimi ni mtu wa hip hop ngumu nyeusi. So the first time tunapatana ulisema, ulijiintroduce frankly kabisa ukasema wewe ni msanii wa hip hop.
Yeah.
Hiyo confidence unapata vipi yani ku open up kama mdada yani na ukajikubali kwamba unafanya hip hop ya hivyo hivyo tu kujikubali na stuff?
Hip hop sasa tunajua first thing ukifanya hip hop lazima ukuwe na confidence.
Lazima uwe na confidence.
Juu bila confidence itakuwa hip hop.
Yeah.
Yeah.
Haitakuwa hip hop. So hip hop ni confidence kwanza.
Yeah, confidence kwanza, alafu sasa mistari zifuate.
Yeah. Alafu sasa mistari zifuate.
Yeah.
Kuna uwezekano kuna wasanii ambao wenye wako kwa industry right now wanafanya hip hop na wana confidence?
Sijaona.
Ujaona? Wote ambao wako wana confidence.
Yeah.
Aina noma, kama uko na confidence right now, mimi nakupa kapela unipe mistari kama 5 bars fulani amazing, ndio wasikie pia confidence yako, wajue pia una represent ngumu nyeusi kabisa hip hop kwenye Fiesta right now. Dakika yako moja ya kupiga freestyle ya kapela inaanza right now. Afu kila kitu kinaeleweka.
Okay.
Let's go.
Okay, yeah. Check me out on the mic, me na flow. This in a cash flow, but na flow kami pro. Listen, I'm the queen in this game. Na sasa najipandisha cheo, mini goddess. Nafanya fake MCs wa feel hopeless. Sasa wanadai tu wako jobless. Me waking up kila siku feeling flawless. Ew, sina time ya kufloss cause ni pointless. Mic check, mic testing 1 2. Nachana ile time me, I want to. DJ on the decks, play some ones and twos. Ongeza volume niteme kama mini band two.
That's what's happening.
Yeah, very.
That's what's happening. VERYL is in the building. Hakuna uwezo kabisa yani. Hakuna confidence kweli. Hivyo ndo lazima uishi kwenye kitaa sababu maisha yetu ya kila siku ni ya kupigana, kupambana. Kama una confidence utapitwa. Yeah, wasanii wako kwenye scene right now Nakuru, hip hop scene ya Nakuru imekaaje? Kila siku unaona wasanii wanajiimbisha, wanaimba sana. Sijaona yani wa hip hop ambao wamesimama kama wewe. What's happening?
Hip hop is a difficult genre kama umeelewa.
Yeah.
And si kila mtu anapenda hip hop, so ni ile tuna try as much watu wa embrace hip hop Kenya.
Yeah. Kenya.
Imekubalika the western side, so tunataka ikubalike hadi Kenya. Yes.
Tumekwama wapi Kenya?
Sasa tunajua mafans wengi ni wakapuka.
Okay.
So hao wanataka hizi vitu hizi za wanataka hizo maodi yeah.
Okay. Za kwenda nazo, madance and stuff like that. Okay. Back in the days hip hop ilikuwa kama genre fulani ya kuaddress issues ambazo zipo mtaani, serious stuff, kama crime and stuff like that. MCSK kosa kulipa wasanii, I believe hivyo hiyo ndo ilikuwa at the beginning sana.
Yeah.
And I believe hivyo ndo inafaa iwe saizi. Is it true kusema kwamba hip hop artist Kenya right now mmesell out, ndo maana kwamba mafans hawaelewi tena yani they don't know what's going on?
Sasa mi I'll blame the media.
Okay.
Kwa sababu media ndo wanafaa play part of playing, wanafaa kubalance what they are playing.
Yeah.
So wasipotupatia airplay kama hip hop artist, inamaanisha hip hop haisikiki.
Haisikiki.
Yeah, so tutacheza tu kwa mtaa, unapatia mabeshte. So mi nda blame mostly the media.
Uta blame media.
Yeah.
Kwa hiyo point ya kublame media, of course kuna line ambayo nimesikia kwenye ngoma yako ya I Have a Dream.
Tutakuja kuiongelea baadaye, but before tuende kwenye break kidogo, tukuje kupress mangoma, vitu kama hivyo na stories zingine zifuate. Kimuonekano hip hop ni genre fulani back in the days, enzi za baggy jeans, swag, vitu kama hivyo. Wasanii wa hip hop hawakuwa wasanii wa kuvaa sana, walikuwa watu wa kutokea tu mtaani wakiwa hivyo hivyo tu mambekse mbekse, ana represent kabisa culture. Siku hizi wasanii wa hip hop mmebadilika sana, mnapiga masuti, mnavaa vizuri, mnapendeza. Kama wewe right now unaona kama ile impression ambayo watu wako nayo against you guys imechange kama zamani, na hiyo transition inaweka aje game ya hip hop right now ama culture yenyewe?
Kwa kulingana na mavazi.
Yeah, dressing imechange kabisa.
Okay, inafaa hivyo kwa sababu unaambiwanga first impression matters.
Okay.
So how you dress pia itajulikana na venye pia utalipwa na pia how serious msee atakuchukulia.
Okay.
Yeah.
So ndio maana saizi kuna a lot of money being pumped kwa game na kitambo haikuwa.
Kitambo hakukuwa na pesa.
Haina noma, nipe social media platform zako right now, alafu yeah, tupige fiesta right now.
This is the sound of Caleb Koyo on Fiesta Africa. This is the sound of Caleb Koyo.
And I'm too scared to even tell you what's next.